Swala la muda linagusa jamii kwa ujumla bila kuangalia tofauti za kidini. Lakini kwa dini yetu imekuwa ni aula zaidi. Kwa dini yetu imani hii ya Kiislamu imezingatia sana katika muda, na hii Waislamu wana utambuzi kunako jambo hili, kwa sababu nyingi katika ibada zetu zinazofanyika katika Uislamu zimezingatia muda. Na tukizungumza ibada kama ibada, jambo kubwa katika Uislamu kwanza ni swala. Ndio ibada ambayo imepewa kipaumbele. Ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukulia hapa duniani, sheria yake ameenda kuichukulia mbinguni. Ndio ikapatikana kisa hiko, kisa cha Isra na Miraj, namna Mtume alipokwenda kule na namna alivyokabidhiwa ibada hii ya swala tano. Sasa kwa uzito huo huo ndiyo swala hiyo tano ikawa imefaradhishwa kwa wanadamu hawa, lakini kwa kuzingatia muda. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ikawa swala hii, ibada hii ya swala tano. Sisi katika Uislamu hakuna swala ya Ijumaa kwa Ijumaa au Idi kwa Idi au mfano wa hivyo, katika mtizamo wa wengi ambao hawajausoma Uislamu. Sisi katika Uislamu kuna swala tano kwa siku. Mtu inabidi amkumbuke kumwelekea Allah mchana na usiku kwa nyakati ambazo imehalalishwa kwake amwelekea Allah azza wa jalla. Kwa hivyo kama kuna mtu atakuja ataswali nje ya wakati, maana yake ni sawa na kupita katika njia ambayo si sahihi, au kukiweka kitu mahala ambapo si sahihi. Yani mtu badala ya kuweka gari njiani ukaenda kuliweka gari majini, bila shaka hakutafanikiwa kwa chochote kwa lote, kwa staili kama hiyo. Kwa hivyo ambaye ataswali tofauti na nyakati ambazo zimefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallama, huyu mtu hatakuwa katika faida kunako swala yake, maanake swala yake haitakuwa ni yenye kubaliwa. Kwa hivyo inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ikawa ina nyakati, ina wakati. Kuna nyakati inabidi uswali, umehalalishwa kuswali. Kuna nyakati ni haramu kwa wewe Muislamu, hautaki kuswali. Kuna nyakati pia ukiswali inakuwa ni katika karaha, haipendezi katika dini. Sasa hii ni ibada tu ya swala, lakini angalia hata katika ibada zinginezo pia, mathalan ibada ya funga ambayo tumetoka hivi baada kabla pengine pita miezi 2 na mfano, ilikuwa katika muda ayama maaduda, yani mtu anafunga lakini anafunga kuzingatia muda, ni muda ambao umewekwa makhsus. Kwa kuzingatia muda, ndivyo hivyo ambavyo ibada yako itakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo ambaye atakuja atasema mimi Ramadhani sitaifunga 29 au 30, nitazidisha pale mbili, itakuwa 32, 33. Tunasema wewe upo nje ya uwanja, maana yake tayari hauzingatiwi kwa ibada ile. Kwa hivyo kwa kuzingatia muda pia ibada ya funga ikawa ni makbul, kama ambavyo hata ibada ambayo tunaelekea hivi sasa, ibada ya hija, tupo Dhulqaada, na hili Waislamu lazima wazinduke nalo, kwa sababu hii tunaonesha bado umuhimu wa muda katika dini, katika Uislamu.